Kwenye friji bovu bwana Walter, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa pia kutangazwa pale Msimbazi ni pamoja na nyota mmoja kutokea Stella Abidjan. Unamfahamu bwana mdogo eh? Unamfahamu vizuri
Kiungo wa mpira huyo.
mwamba kabisa anaitwa Jean Charles Ahoua, na yeye pia ni playmaker namba 10 typical. Tushai kumgusa hapa lakini kwa taarifa nilizopenyezewa ni kwamba Simba ameshamalizana naye. Yaani huyu ni namba 10 piwa ambaye wanataka aende akazibe ule mwanya wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini pia ana faida nyingi tu akiwa uwanjani. Anaweza akacheza kama namba 8, anaweza akacheza kama namba 7, anaweza akacheza pia kama namba 11, kwa maana kwamba ukiachana na attacking midfielder, kwa maana namba 10 nyuma striker kwa ajili ya kupiga yale mapande, pasi za upendo na nini, anaweza akacheza right winger vizuri kabisa, anaweza akacheza left winger vizuri, lakini pia anaweza akacheza kama namba 8 na age yake inambeba. Amezaliwa 2022 Julai mosi, kijana bado mdogo akiwa na umri wa miaka 22 kutokea pale Stella Club Abidjan pale Ivory Coast ya Cote d'Ivoire. Alifaa vizuri sana huko msimu uliomalizika, na sasa Simba unaambiwa wako mbioni kwenda kumtangaza kutokana na kile ambacho wanaamini kutoka kwa mchezaji huyu. Sasa mimi naendelea kuamini kwamba Simba wanajenga timu yao, sababu wachezaji wengi ambao wametajwa mpaka sasa na ambao wameanza kumalizana nao, umri wao ni miaka ambayo inaruhusu mchezaji kucheza, inaruhusu mchezaji kucheza akiwa na jihada, inaruhusu mchezaji kucheza kwa ajili ya kujipambania na kuipambania timu. Mfano kina Elie Mpanzu unakuta miaka 20 na ngapi, 22, 23 pale. Haya, Joshua Mutale ana miaka yake 22. Huyu Steven Desse Mukwala ana miaka yake 24. Huyu hapa ambaye anatajwa kama Simba wakimalizana naye wakimtangaza na umri wa miaka 22. Wanajenga timu ambayo itakuja kuwa ya ushindani zaidi. Mimi naamini sana timu ikiwa vijana inaweza ikawa timu bora na isiyo timu bora, lakini kutokana na falsafa ya kocha ambaye unakuwa naye, kocha anayekuja anahimili kucheza na vijana, anaweza kuwajenga kisaikolojia kutokana na pressure ya mashabiki, pressure ya klabu na vitu kama hivyo, kwa sababu Simba leo wameshaondoka wale magwiji, amebaki Zimbwe. Kwa upande wa wachezaji ambao ni masinia sasa ambao wamekutwa pale ni nani? Mohamed Hussein
Kama Hussein yuko Kapombe, Mzamiru, bado wapo wengi.
Mzamiru. Wapo, lakini Zimbwe ndo watakuwa na mikoba zaidi ya kukaa na wachezaji sasa hivi,
Zimbwe ndo nahodha club.
ndo nahodha pia. So wewe unamuonaje kwanza
Well, unajua ni promising player, mchezaji ana umri mdogo, kwa hiyo anahitaji kwanza kuja kuprove ndani ya club ambayo ina pressure kubwa sana.
Jean Charles Ahoua?
Yaani kule alikotoka kulikuwa kuna pressure ambayo iko hapa. Hapa kuna pressure kubwa sana ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja, kutoka kwa viongozi, benchi la ufundi mpaka mashabiki ambao wamekuwa wanakushangilia. Wanakushangilia leo, kesho nakuzomea, wanataka uondoke. Wanaamini hapo umepigwa. Kwa hiyo anakuja kwenye kisema ambapo kuna pressure kubwa, na akizingatia kwamba watu ambao wameondoka kwenye maeneo hayo, wachezaji ambao pia walikuwa na msimu bora msimu uliopita, lakini watu wanaamini kabisa sio standard yao. Yaani watu wanaamini Chama kuhusika magoli 14 kwenye msimu mzima si namba ambazo inabidi ahusike nazo yeye per season. Kwa upande wake ameflop kwa upande wa ligi kuu. Kwa hiyo inabidi uje kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya yeye kwa msimu uliopita. Ni kazi ngumu sana ukiwa umekuja kwenye klabu ambayo ni ngeni. Lakini the good thing wanakuja wakati ambao pia watakuwa na nafasi ya kufanya makosa na kurekebisha makosa yao, kwa sababu wale ambao wanapaswa kucheza katika maeneo hayo walikuwa na ubora mkubwa wanakuwa wameondoka klabuni. Kwa hiyo wanapata room ya kupata game time ya kutosha. It's different na ukikuta wale ambao wako pale, ukifanya kosa moja utakaa bench mpaka msimu unaisha na kucheza wale wale kila siku. Kwa hiyo the good thing kwamba wanakuja kwenye klabu ambayo pia best players wao wengi wanakwenda kuachia msimu ambao wana umri mkubwa, mmoja wapo na kina Chama na kina Saido Ntibazonkiza na wengine ambao wanafuata kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mimi nahitaji zaidi kumuona kwenye pitch zaidi, it's difference na kwa upande wa Mukwala pamoja na Mutala ambao tayari nimewaona wakiwa kwenye mechi za kawaida tu, lakini kwa upande wake nimebahatika kuona clips peke yake, kwa hiyo hazitoshi kuona ubora wake huo, lakini what I believe ukisoma profile yake, so ukiangalia clips zake ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, ana kipaji kikubwa ndani ya pitch. Kwa hiyo anaweza kwenda kuofa Simba ndani ya pitch, na uzuri ni kwamba ana age ambayo ana age ya mpira, kwa hiyo anaweza kuofa Simba misimu mitatu miwili, baada hapo akafanya biashara ya mpira And that's how football inakuwa. Big fish wanakula kama baharini, samaki wakubwa wanakula samaki wadogo. Kwa hiyo mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22 kumsajili sasa hivi, kumtumia misimu mitatu minne, baada ya hapo mmefika zako nusu finali, robo finali ya CAF Champions League, wanakuja ma giant teams zinakuja zinaweka donge no.
Kwa hiyo inabidi wampe mkataba mzuri wa miaka mingi ambao baadaye wanaweza kupata kipengele cha kupata kitu.
Yes, mzuri ambao yeah, yes, that's how ndo biashara ya football, David Pasco. Yani leo hii Al Ahly hawezi kucompete mchezaji sokoni na Simba au na watu wengine, hapana. Yani hawa kina Khalid Aucho sisi tunaona kwamba ni superb, walikopo Misri, injury za goti zikawasumbua wakashindwa kushine. Yani Khalid Aucho umeona sasa hivi Young Africans hapa kule Misri shughuli ilimshinda kutokana na majeraha. Kwa hiyo that's what happened kwamba big fish wakichoka wachezaji wanarudisha huku, sisi tunaona wao ni mali, lakini walienda kule wakiwa na umri mdogo sana. Yaani Khalid Aucho ambaye unamuona sasa hivi kwa Young Africans, yani yuko jioni. Kwa upande wao wanaona ndio wanakuja sasa hivi, na kwa upande wa na mimi ndio maana naamini kabisa kwamba ukizungumza mtu kama Luis Miquissone ambaye Simba alimsajili kwa umri mdogo wakaweza kumuuza, that's football, wafanya biashara ya mpira.
Analetewa watu. Da.
Walifanya hivyo pia kwa Pape Ousmane Sakho, Peter Banda akiweza kuclick. Na nikukumbushe kwamba hii ni kwa mara ya pili Simba wasajili wachezaji ambao wana umri mdogo kwa wakati mmoja.
Yes.
Mara mwisho kufanya hivyo hawakuweza kusucceed.
Ya Pape Sakho, Peter Banda.
Yes, msimu ambao aliondoka Chama pamoja na Miquissone, waleta wachezaji na umri mdogo mdogo, wakaja kina Charles Lafi, wakija kina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho na wengineo wengi kwelikweli, lakini bado wote hao hawakuweza. Pia aliingia pia na kina Israel Patrick Mwenda, lakini wengi wao bado wamebaki, wengi wao walishindwa ku click na yale malengo ya Simba kuweza kusucceed.
Yeah.
What I believe ni kwamba hawa wachezaji wadogo inabidi waweze kuona ubora, inabidi pia wakae na wachezaji ambao wana umri mkubwa ama wachezaji ambao wana experience kubwa zaidi. Wakati huo pia unawapa zaidi nafasi vijana. That's how Madrid imekuwa ikijengwa. Yaani wanakuja big players wanakopa pale, then wanakuja wachezaji wadogo wadogo wanapewa nafasi wakiwa wanang'ang'ana na big players. Baadaye big players wakiondoka, wanabaki madogo wenyewe kwa komaa, wanaendelea kustick pale pale ambapo wametoka.
Sawa. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba chama wapya wanaenda kutengenezwa.
Yaani it's need time. Yaani ni ngumu kusema wanakwenda kupata chama mpya. Kwa sababu watu wanachoangalia sasa hivi Simba sio kumpata Chama, ni kuandaa timu kwenda kushindana sokoni.
Ila That is
Yaani kwa sababu ukisema tumpate Chama, it cannot be possible.
asante. Hapo sasa umeongea kiutu uzima.
Ukisema kwa maana gani?
Umekuwa mdogo wangu sasa hapo umekuwa. Sasa hapo achana na jina la chama, tengeneza timu mpya.
Hadi yaani unajua issue
Tushamaliza, sitaki ku add anything. Maana taarifa zilizosambaa sana mitandaoni ni kuhusiana na Failasufi Feisal Salum Feitoto.
hatari bwana, eh?
Ameimbwa sana huyu.
Wanasemaje?
Taarifa ambazo kupitia kwa vyanzo makini kabisa inasema siku ya jana Simba walifanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha wanampata Failasufi Feisal Salum kutoka Azam FC, kwa maana kwamba vikao vilikuwa vinaendelea na kikao cha jana kilikuwa na mazungumzo chanya kwa pande zote mbili, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba na Feisal jambo kama linaenda kuwa vizuri. Lakini jana sasa ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabiti Chumwi Zaka za kazi anasema anakasirishwa na hizi habari kwamba Feisal anaenda Simba, sijui Feisal vipi, kwa sababu anasema kwani wao ndo wanapaswa kuwa na wachezaji wazuri kuliko sisi. Yaani wakimwona mchezaji wetu mzuri ana ubora hawataki tu enjoy, lazima tusikie hizi habari. Anasema of course tetesi ni swala la ni kitu kizuri kwa sababu ndo muda wenyewe huu wa tetesi. Inafanya pia mpira wetu uhype mpira. Ligi imesimama au ligi imefika tamati mpaka ije tena. Lakini anasema gharama ya Failasufi ni bilioni takriban 13.
Endelea, eh? Nakusikiliza, eh?
Anachojaribu kuelezea Zaka, mimi namuelewa kama afisa habari kwamba yeye anapigania klabu yake
Hapo kofia mbili. Kuna mapenzi ya mchezaji kwake, mapenzi ya timu na kazi yake.
na timu yake na kazi yake, vitu vitatu sasa.
Vitu vitatu viko kwa mtu mmoja. Ndio maana unapata maelezo unayonipa wewe.
Ndio maana na ndio maana amekasirika sana.
Ndio nakwambia kwanza kwa nini wachezaji wakubwa wote wakija hapa wao wanawataka? Kwa sababu wanaona kabisa big player anakwenda kuondoka.
Hawastahili kucheza Azam, deserve kucheza Yanga na Simba.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye anachoamini kwamba Feisal ana mkataba na Azam wa miaka miwili. Mpaka sasa hivi mkataba wake unaenda kumalizika 2026. So sawa. Lakini kama afisa habari sio kila kitu Walter unashirikishwa wakati mazungumzo yanafanyika. Afisa habari wewe huwa unapewa tu feedback. Mfano mdogo, issue ya Chama Ahmed Ally alikuwa anakuambia Yeye sasa hivi anaongea kitu ambacho amepewa mezani akizungumze kuhusiana na mwamba wa Lusaka. Lakini final touch hajapewa final touch kwamba bwana mwamba anabaki au anaondoka. Bwana yeye aliwekwa njia panda, semaji lenyewe, sio? Mpaka Chama anaondoka yeye mwenyewe alikuwa tu anajua, ambiwa bwana wewe tutakuja tukupe habari uje uimwage. Sasa huyu naye katika masuala ya mazungumzo ya mchezaji
Umesikia mfano ukirifai hicho ambacho amekisema za kazi. Hicho pia alikisema pia kwa Dube wiki moja tu kabla, wiki moja tu.
aliongea kuhusiana na Dube.
Yaani aliongea wiki moja, Dube, sisi tunatuambia mzee hela imeingia, nasema hela haijaingia. Sometimes anakuwa anaongea vile madi pia bado sio muda wao kuzungumza kama club.
Yes.
Sasa taarifa anakuwa lakini bado hawezi kuzungumza. Kuzungumza kuna neno amesema kwamba kwa nini wachezaji wakubwa wakiwepo kwetu sisi nyinyi mnakuwa mnawataka.
Mnawataka.
Mnaamini kwamba Azam FC haiwezi kuwa na wachezaji bora. That means there's something's gonna, kuna kitu kinakwenda kutokea.
Kuna kitu kinamtafuna huyo.
Yaani umeona kauli kwamba kwa nini wachezaji wakubwa wote tukiwa nao sisi nyinyi mnakuwa mnaamini hawapaswi kucheza hapa. Maneno ya mtu mzima anaongea hayo kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, kutoka kwenye koromeo lake amebana namna hii anaongea, amejikunja, that means anaumia.
Analia. Anaumia.
Ndio
Sasa ni kwa sababu
nimekwambia awali kwamba big, big fish wanakula samaki wadogo. Yaani bado mimi naamini hata kama Simba amemaliza chini ya Azam FC, bado Simba, bado Azam FC haijafikia bado ugiant wa Simba wala Young Africans.
ya kabisa bado sana.
Bado hajafika huko.
Ni kama Orlando na Kaizer pale Afrika Kusini, alafu unamfanisha na Masandawana ambaye yeye ni kama tu Azam. Sawa, ana uwezo wa kuwa na wachezaji wakubwa lakini
Hata no, hata no no no, hata yule, hata no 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 no. Hata ile Mamelodi haijafika. Hata yani hata ile Mamelodi haijafika. For instance, na mfano mrahisi Manchester City misimu 10, 12 iliyopita halikuwa au team kama miongoni mwa timu bora EPL wala bara dunia. Lakini sasa hivi ni moja kati ya klabu kubwa. Imeichupukia miaka 10 iliyopita. Si ndivyo?
ndio.
Ndio imeibuka sasa hivi. Sawa. Mamelodi Sundowns miaka 10 iliyopita, 7 iliyopita haikuwa ubora uko nao sasa hivi. Sawa. Ubora ambao umeweza kuwa nao Mamelodi Sundowns sio ubora ambao yuko nao Azam FC kwenye ligi kuu.
Sawa. Sasa taarifa tu ambazo zipo ni kwamba mazungumzo ya juu yanaendelea baina ya viongozi wa juu wa wekundu wa Msimbazi Simba na viongozi wa Azam FC. Uongozi wa juu kabisa kuhusiana na Mwamba Failasufi atimkie zake unyamani. Unaelewa eh? Viongozi wamekutana, wamefanya mazungumzo kuhakikisha uhamisho wa Feisal unakamilika, na Simba wako tayari kuwapa Azam mzigo ule wanaotaka, na ishu imeshamfikia bwana mkubwa wa Dubai, na Feisal alishatumiwa, alishaambiwa kabisa wanakutumia tiketi uje Dubai wayajenge. Lakini kufanya mazungumzo, Simba hawafanyi mazungumzo na Feisal, elewa hilo. Wanafanya mazungumzo na Azam FC kwa sababu haupaswi kumshawishi mchezaji aliyo kwenye mkataba na timu nyingine.
Uongozi wa Azam.
You understand? Kwa maana kwamba wanaangalia uwezekano wa kumpata Feisal Salum kutokana na ushawishi walionao. Lakini kumbuka pia baadhi ya viongozi wa Azam nao pia ni wanyama mle.
Mimi sijaongelwa. I'm not there. Sorry. Sipo kwenye hilo. Sipo kwenye hilo mzee.
Kwa hiyo Feisal, sasa si tangu zamani vitu viko wazi.
Kwa nini useme ni wanyama? Kwani hamna upande wa pili pale?
Yanga kuna mtu wa Simba na Simba kuna mtu wa Yanga. Hii timu watu wako ndani. Unashanielewa vizuri?
Sasa.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba issue ya Feisal Salum na Azam FC, Simba uongozi wa juu, kwa maana kwamba board member au board ya wakurugenzi ndio inaenda kuamua, kwa sababu wao ndio wanaongea na viongozi wa Azam.
Correct ni kwamba
Bado tunamhitaji huyu jamaa, kwa hiyo pesa ambayo mnasema sisi tutawapa.
unajua bilioni ngapi umesema? B inafika?
Hapana, sasa hii si Zaka anaongea.
Yaani unajua hata yani hivi ni kitu moja.
Achana na maneno ya Zaka bwana.
Unajua issue ni kwamba umesikia? Yaani issue hata kama mtu akiomba baba milioni 800 mia ngapi, watu walipe hela kwa wakati mmoja. Installment tu. Bwana, kila dirisha tunakupa kiasi fulani. Sawa eh? Ndio watu wanaofanya biashara. Hata barani Ulaya watu ndio wanaosaidia wachezaji hivyo. Yaani watu hawalipi eti bilioni moja peka tu bilioni moja tu boom. Baadaye kwenye vitabu vyako vya msuvi itakuja kukamata ile.
Ila Feisal leo naamini linaenda kutokea.
Why not? Yaani kwenye football anything can happen. Yaani kwenye football David Pasco chochote kinaweza kutokea. I'm sure hata yeye Feisal deal ya kwenda Simba anaitamani sana.
Analitaka sana.
Kwa sababu anaamini ni sehemu ambako anakwenda kuzungumza zaidi. Unajua namba ambazo amekuwa nazo Azam FC ni kama vile watu wanazichukulia baridi baridi hivi.
Wala yule poa eh?
Na ni kwa sababu pia hakuna watu wenye kuisemea Azam FC ukiachana na maafisa habari wao na sisi waandishi wa habari. Sasa yani hakuna watu wengine wanaweza kumpamba Feisal Salum. Ila kama ingekuwa yuko upande mmoja kati ya hizi pande mbili angezungumzwa sana Feisal Salum. Na sasa ingekuwa anatajwa kwenda nje ya nchi. Sasa lakini kwa sababu iko Azam FC umezungumza, kumesikia kuna lili mkuja siku kutoka Mamelodi Sundowns.
Nimesikia Kaizer Chiefs wapi wapi wanazungumza hivyo sawa, lakini what I believe kwa Feisal Salum yeye mwenyewe ataamua wapi ni sehemu sahihi kwenda, lakini the bad thing kwamba sasa hivi jambia liko kwa upande wa viongozi wa Azam FC, wao ndio wanaamua kwamba tunamuuza bwana mdogo kwa bei gani, anakwenda sehemu gani, dogo unataka kwenda hapa, umekubali kwenda hapa, sasa unachukua fedha nenda katwange, kwa sababu ndio biashara ya football.
Kaizer Chiefs nenda
Unajua kama Azam FC wakiamua kuna labda wakiomba Simba milioni 800, Simba akisema tutalipa kwa kila term tunawapa 250 250, it's okay. Kama ni kwa market dirisha hili tunawapa 250, dirisha lijalo Januari 250, kwa ndani ya miaka miwili tutakuwa tumeweza milioni 800 yenu, it's okay.
ya.
Na pengine una kipengele kigumu bwana, baba mkifika nusu finali mnalipa mimi kiasi cha fedha.
Na zake anapa
Mkichukua ubingwa mnalipa kiasi cha fedha. Unaweka terms ambazo zitafanya wewe mchezaji yule yuko kwa kile bado unanufaika naye.
ya kabisa.
Yaani juzi Dortmund ameenda finali, si ndivyo? Ya Champions League, lakini bado pia Borussia wameingiza hela.
UEFA Champions League yeah. Sana.
Kwa sababu ile kutoka nani? Kutoka United, kwa sababu alimwambia kwamba akija huko Dennis Tus akifanya hivyo sisi tunapiga hela.
Sancho.
That's how biashara football inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni win-win situation.
Sawa. Yaani wewe Man U haupo. Haupo kabisa mjini. Lakini Man U yaani hayupo kabisa hiyo UEFA, lakini kala hela ya UEFA. Ndio namna ambayo biashara inafanyika. Kwa mimi nataka niwaambie Zaka kitu kimoja.
Yeah, that's how.
Zaka anapaswa kufahamu kwamba Azam ndo waliowarejesha Simba kwenye ramani ya soka. Waliwapa Boko, wakampa Kapombe, Nyoni na Aishi Manula. Wachezaji takriban wanne wa nguvu kabisa.
Sio wachezaji wanne, first 11 player wa timu ya taifa na club kwa wakati huo.
2, 18, 19. First 11 yao walipeleka na timu ya taifa na klabu. Wakaipeleka Simba Sports, kwamba wakawa wanakuja na ile propaganda wanajenga timu ya vijana. Ila Feisal ni kama tu mkate kwa chai, sio mgumu.
Nah.
Lakini kuna kipengele kile ambacho kiliwekwa, wanasema wahenga Yanga inabidi wapate pesa Feisal akiwa anauzwa.
Hicho kipengele wao Azam FC walikiweka.
Hashimu akasemaje? Ibwe akasema hawalambi mkono,
Hata unajua it's okay. Yaani kwa just imagine kwa mfano basi Simba Yanga wanataka labda milioni ngapi? Labda milioni 200. Sichukue milioni 200. Lakini kile ambacho Simba, kile ambacho Feisal atakwenda kufanya ndani ya Simba, I'm sure ni zaidi ya milioni 200. Yaani zaidi ya hicho. Sababu anakuwa
kwamba eti hicho kipengele mojawapo cha mkataba wakati anatoka Yanga kwenda Azam ni kwamba haruhusiwi kuuzwa ndani ya klabu yoyote ndani ya Tanzania kwa kipindi chote cha miaka 3 aliosaini pale Azam FC.
haiwezekani.
Kwa hiyo Feitoto kwenda akienda Simba inabidi Yanga wavute mzigo wa kutosha bilioni 1.
Yaani unajua anakuwa anapa follow ambaye bwana sikia Feisal yuko available. Watu wameweka bilioni 2 na bilioni 2 sina. Ondoka.
Nenda ukacheze huko miezi 6.
Issue ni kwamba wewe wewe gazeti moja kwa mfano ili gazeti ili mimi simeniuzia mimi. Simeniuzia mimi ili gazeti. Sawa, nikitaka nikamuuzie Chaupa ili gazeti inabidi nije kwanza nikuulize wewe bwana. Wale jamaa wanataka watoe bilioni 2, bilioni 2 unayo sina.
Sina.
Sawa, nachukua zile nalipeka kule.
Lakini Simba akamilisha mchongo wa Feisal Salum atakuwa amelamba dume bonge moja la mchezaji. Juzi nilipiga hadi kingenge mundani kwa ajili ya Feisal, najua uwezo wake.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawaambia watu nikiwa na confidence kwamba Feisal Salum anakwenda kushine sana akiwa na Azam FC. Wengi wakisema kwamba hamna mashabiki hawezi kushine.
Ndio.
Nikamwambia huyu bwana mdogo katoka Zanzibar, hamna mashabiki, akija hapa bara ameutwanga Young Africans pale, bado ana nafasi ya kuendeleza ubora wake. Ni mtu ambaye kila kocha anayekuja na kuambia anaanza kucheza, anaweza alisema kocha mmoja Profesa alisema kwamba anaweza kucheza Barca.
Kabisa.
Si ndivyo? Kwa hiyo Amunike
Amunike. Ambia Feisal akacheza Barcelona hajawahi kuvimba kichwa.
hakukosea na hakuwahi kuvimba kichwa. Nasri Nabi alikwambia huyu ni top player. Kwa hiyo na kwa Nabi unajua alikuwa anaanza Feisal Aziz Ki akula mkeka eh.
Yeah.
Na naomba sometimes mkeka Fei anaanza.
Azizi alikuwa anakula, anaanza.
Naomba mkiwa mimi naamini bado, mimi naamini yeye ndio MVP wa ligi yetu.
Kwa hiyo tukubaliane Feisal ni top. Sawa. Nani?
MVP wa ligi yetu.
MVP.
Why not? Why not?
Utatafutwa huko chini.
Iko wazi.
MVP.
No discussion brother.
Sawa bwana. Basi bwana, jana Yanga akakamilisha kumwongezea Djigui Diarra mkataba mwingine tena kutumikia klabu hiyo. Kumbuka alikuwa ana mkataba wa mwaka mmoja, sasa ataenda hadi 2027. Djigui Diarra, screen protector. Young Africans kukamilisha dili na kumwongezea kandarasi Djigui Diarra. Wameziba ile mianya ambayo kuna watu walikuwa wanashaanza kutia pesa. Maana kuna watu walishaanza kumwania huyu mwamba. Lakini Diarra naye ni kama tu Azizi, naye ana mapenzi na Yanga. Yanga amemshawishi, mwamba amebaki.
Hadi 2027. Unasemaje hii?
Sasa utaka Young Africans wamwache Diarra then goli kwa akakae nani? Kwa sababu yani kama una big players sawa, bado yuko ndani ya klabu, bado yuko kwenye performance yake. Cha kwanza kufanya kwanza ni kumbakisha yeye klabuni. Lazima umbakishe yeye kwanza kwa sababu yeye ndio bora kwa wakati huo. Kwa hiyo huo ni usajili bora zaidi umefanya Young Africans kwenye dirisha hili. Kisha na kutafuta mchezaji mwingine wote kutoka nje ya nchi. Kwa sababu unaweza kufahamu kama Diarra ni bora, kwa nini usimpe kwanza mkataba na utaka yeye? Then ukamtafuta watu wengine kuja kumchallenge baada ya ubora wake uweze kuongezeka. Kwa hiyo naamini usajili kubwa watafanya Young Africans msimu cha kwanza ni kubakisha wachezaji wote bora na kuwapa mikataba ambayo inaweza kufanya wao kuweza kufanya biashara baadaye.
Yeah.
Sasa unachokifanya Young Africans kwanza ni kuwekea limit Diarra kwamba hata kama sanadi yako ikizidi kupanda sasa hivi, watu wakija hapa sisi tupate hela. Tupate hela nini? Hakuna kupata golikipa mwingine wa hadhi yako. Si umeelewa eh? Kwa kama ukimuuza labda Djigui Diarra labda bilioni 2, ukiwa na bilioni 2 ukosi golikipa bora Afrika. Ukosi golikipa bilioni 2. Na change unabaki nayo. Kwa hiyo ndio maana pia inabidi big players wako wote waongeze.
Ndio.
Ndio maana pia kuna issue ya Azam FC eh.
Yeah, Diarra anasalia. Hii Yanga sasa, na kabla sijaenda kwa Azam naomba niongee dakika moja tu. Yanga wanachotaka kukifanya ni kuonyesha sasa Afrika kwamba wameamua kukompiti na klabu yoyote barani Afrika, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Unavyoweza kuwa na wachezaji wako wale wale wenye ule ule ubora, alafu ukawa maintain kubaki nao, means kwamba kuna kitu umekitarget katika michuano ya CAF. Young Africans chupu chupu msimu uliopita waende nusu finali, kiachana mbilinge mbilinge da Masandawana Mamelodi Sundowns. Lakini baada ya hapo wachezaji wengi walikuwa wanahitajika na timu nyingi. Tumetaja wengi hapo kina Azizi. Kwa kama Djigui Diarra anabaki, halafu paka sasa wanamuongezea tena mkataba ili kumfunga zaidi. Wanapambana na paka sasa hivi nimesikia Azikie tayari. Yaya, Miguel Gamondi yule pale, kocha amesalia, bonge moja la kocha, alafu una mtu kama Chama Clatous. Haya, unakuja ukiangalia una Martin Nzengeli, ukiangalia una Jonathan Sowah, striker lile ambalo wanatarajia kumtambulisha. Ukiangalia una Prince Mpumelelo Dube, ukiangalia una Pacome Zouzoua, ukiangalia chini una mtu kama Khalid Aucho, una Muda, una mwamba huyu akitoka Kongo kama akitambulishwa Onaya Sangana, alafu ukiangalia pembeni kule una Chadrack Boka, kulia una Tola Kwasi yao. Ina maana timu inayosukwa na Young Africans, timu yoyote ambayo imeshawahi kuwatesa Yanga wajiandae kisaikolojia. Timu yoyote ambayo imewahi kuwasumbua Young Africans wajiandae kisaikolojia, kwa sababu inajengwa, timu inakuwa na mseto wa wachezaji wenye ubora ule ule. Natoka chuma naingia chuma, lakini chemistry na combination superb. So to me Yanga wanajaribu kusuka kikosi kwa ajili ya michuano ya CAF, lakini pia kwenye ligi kushuka au kudorora kwa Yanga au kuporomoka inaweza ikachukua miaka mingi sana kutokana na hiki ambacho wanakitengeneza kwa sasa. Wameweza kusalia na wachezaji wao muhimu kikosini, wameweza kuongeza wachezaji wengine muhimu zaidi kikosini. Wana kocha mkubwa, wana kocha wa makipa, wana kocha wa viungo, wana kocha msaidizi Msenegali, alafu wana engineer Hersi Said, alafu wana GSM. Hiyo Yanga hiyo inakoelekea hiyo inaweza ikafika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na ikaenda kuchallenge hata ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa hiki ambacho wanajaribu kutengeneza. Sijui unanielewa vizuri bwana. Hawa Young Africans hawa wanachokifanya hawa, wanasuka bomu ya nuclear ambayo wanataka waanze kuwafyatua wale wakubwa kwenye wale wakafu wale wakubwa wakubwa tu, sio nuclear kwa ajili ya ligi ya ndani. Wanatengeneza nuclear kwa ajili ya kuwafyatua wale wakubwa wakubwa kwenye michuano ya CAF. Hawa Yanga wana akili kubwa sana hawa.
Sasa nikwambie tu kwamba David Pasco anazungumza swala Young Africans, ile bio ya Chama hatimaye imebadilika. Ile bio ya Chama kwa nilizia ibadilike ibadilike, hatimaye imebadilika. Nimepita kama dakika 2 hapa kwenye page ya Clatous Chota Chama, hatimaye ameipa Simba thank you.
Chama mwenyewe kabla tujaondoka hapa kwa
Ameandika thank you. Ameandika thank you Simba dakika 10 zilizopita.
dakika 10 zilizopita.
Na kwenye bio yake pale ameandika proud dad Young Africans, lakini bado mbele ameweka picha ya mnyama pale baada ya kuandika Young Africans.
Yes. Hiyo ni breaking news.
Hii ni breaking news na kusogezea mzee Ulumbi.
Dakika 9 zilizopita.
Ukisoma rudi angalia kwenye bio yake pale
Ameandika kwenye bio yake, ameandika Clatous Chota Chama, akafa akaandika athlete kama kawaida, Proud Daddy, alafu akaandika Young Africans Sports Club na Faz Football Club kwa maana Zambia.
mbele Yaani mbele ya Young Africans ameweka bado mnyama ambaye ni Simba huyo.
Akaweka logo ya amemweka mnyama. Kwanza ameweka Yanga alafu akaweka Simba. Amependa kutrend huyu. Umeona na trend sasa.
Sasa lakini pia
Ngoja bwana, ameweka hapa Yanga kwamba ni mchezaji wa Yanga hapo mbele akamweka Simba. Kwa nini?
Anajivunia kwa pale. Ukizungumza kile ambacho, ukisoma kile ambacho
Alafu huku chini akaandikaje? Soma basi. Au nisome mwenyewe?
ukiangalia malizia
Basi sawa. Chama amewapa Simba thank you mapema kabisa, akiandika thank you Simba, dear Simba family. 6 years ago I came to you as a stranger. You gave me a purpose and challenged me to become the best version of my life. We conquered this land together, expanded our territory to other parts of Africa, and the rest is history. After 6 years of great joy, pride, and purpose, our intertwined facts take a different turn. I have nothing but respect for each one of you, for the love and support you have given me all these years, and no one can change the history we have made together. They say the show is not over until the fat lady sings, and I believe these songs is worth your time. I wish you all the best and well continue seeing each other. Akamalizia nguvu moja. Tafsiri bwana.
Alichozungumza cha kwanza ni miaka 6 ambayo amekuwa na Simba, na akieleza kwamba hii ardhi wametamba kuliko wakiwa pamoja, na naamini kile ambacho kifanya Simba hakitasaulika na hakuna mtu ataweza kukifanya. Yaani ubora umekuwa nao, mahaba kwa nao yeye na Simba yamekuwa ni superb sana miaka 6 ambayo amekuwa pale. Lakini pia amewatakia kila heri Simba wote, na akieleza kwamba bado wataendelea kukutana. Sawa sawa, eh? Shoti ni komando hivyo. Mwamba ameaga rasmi ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya klabu ya Simba, amewaaga Simba. Sio Simba.
Kabla Simba wao kumpa thank you, Chama yeye amewaga
Yeye ameamua, amewashukuru sana uongozi wa Simba. Sawa sawa, eh?
kwa kile ambacho wamefanya pamoja.
Na ameandika vizuri sana na amededicate mpaka kanyimbo hapo.
Ameandika vizuri huyo. Kama kuna wimbo mzuri sana. Wimbo wana wimbo mzuri sana huo.
Hii ni maturity ya hali ya juu. Yaani kile ambacho ameandika Chama inaonyesha namna gani amekuwa ni mnazi ama mshabiki wa klabu ya Simba. Na nilikuwa naona hili likitokea, kuzungumza awali pale, nikawa kwamba sioni kuna possibility yoyote ya Mwamba kurudi nyuma.
Kabisa.
Ukishamwaga wino umemwaga wino tu.
Hapa kuna comment moja inasema, Chama naomba utoe emoji ya Simba hapo mbele bana. Mbele ya Yanga unaendelea kutuumiza sisi au bado uko kule? Bana Mwamba ameaga rasmi, na hiyo ni breaking news ambayo pia Walter amebidi apekenyue.